Niwaambie pia na nyinyi. Fungua kitabu cha Luka sura ile ya 23 na ule mstari wa 39 na kuendelea. Mtu fulani anisomee au nitasoma mwenyewe. Na mmoja wa wale wahalifu waliotungikwa alimtukana akisema, "Je, wewe sio Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi." Mungu, ninakushukuru kwa neno lako. Ninasema asante. Rehema na neema ziwe juu ya neno lako na watu wako wakakuone. Katika jina la Yesu. Amen. Au niseme usimdharau mtu unayepita kwenye mapito mnayofanana. Haleluya. Usimdharau mtu unayepita naye kwenye mapito mnayofanana. Usimdharau. Mapito yapo kwa kila mtu kwa kusudi maalum. Mwingine mapito yako kwake kwa ukombozi wa watu. Halafu mwingine yako mapito yale yale kwa sababu ya makosa aliyoyafanya. Na neno ninachozungumza. Halafu mwingine anayo mapito kwa sababu ya ukosefu wa maarifa. Halafu mwingine anayo mapito kwa sababu Mungu anamfundisha. Halafu mwingine anayo mapito kwa sababu Mungu anataka kumuinua. Hello. Halafu mwingine anayo mapito kwa sababu Mungu anataka kutengeneza imani yake. Hawa wote wanapita, na inaweza ikawa jaribu ni moja, lakini makusudi ya jaribu yakawa tofauti. Jaribu ni moja kabisa, ila makusudi ya jaribu kwa kila mtu yakawa tofauti, yakawa kwa namna ambavyo nimekwambia. Kwa hiyo ukimwona mwenzako anapita mahali fulani, halafu ukaanza kujifananisha na mapito yako, ukasema huyu mtu hana msaada, pole. Kwa hiyo mapito yanaweza kuwa ya aina moja, lakini ya malengo tofauti ndani ya maisha ya mtu. Kwa usimdharau mtu unayepita naye kwenye mapito yanayofanana. Ndio hiki kilichotokea hapa. Yesu yuko kwenye mapito, na mapito alionayo lazima aende wapi? Msalabani. Majangili mawili yako kwenye mapito, na mapito alionayo lazima aende wapi? Kwa hiyo wote watatu wakakutana, wako wapi? Huyu kaning'inia huku na huyu kaning'inizwa huku. Huyu kapigwa mijeredi na huyu kapigwa mijeredi. Huyu kapigwa msumari na huyu kapigwa msumari. Huyu kapigwa kile na yule kapigwa kile. Wote wametundikwa. Usizani kwamba wale wahalifu hawakuchomwa misumari, walichomwa misumari. Usizani wale wahalifu hawakupigwa mijeredi, walipigwa mijeredi, kwa sababu wote walipigwa mijeredi kwa kanuni ya Israeli. Wote walihukumiwa kwa kanuni ya taifa. Lakini wako msalabani, kila mmoja ana msalaba, lakini kila mmoja ana makusudi. Kila mmoja ana sababu ya kuwepo. Wale wawili bahati mbaya walikuwepo kwa sababu ya makosa yao. Halafu kuna mmoja yuko pale kwa sababu ya makosa ya watu wengine. Ila wote wanapita. Ila wote wako msalabani. Wote wamepigwa nini? Mungu anaweza kukusaidia Utamuona kwamba huyu na mimi sawa. Yaani mtu yoyote usimseme tu huyu mimi na yeye sawa. Tena mimi mwenyewe namzidi. Toa hiyo kwenye maisha yako.
Amen.
Toa hiyo kwenye maisha. Toa hiyo kwenye utumishi. Toa hiyo kwenye kazi zako. Toa hiyo kwenye biashara zako. Unapokutana na mtu mfanye kuwa fursa bila kujali hali yake. Kwa kila kitu kimechange. Kuna mambo mengi nimezungumza na Gwajima, mengi yamechange. Haleluya. Lakini alienda mwaka juzi nani huko Kenya, amerudi na hela kujenga kanisa 3,360,000. Nimejenga la mtu bure, lakini 3,360,000 zikanirudia kupitia mtu mwingine. Siku zinakuja watakukimbilia. Siku zinakuja watakuona wa thamani. Tulizana tu. Haya ni mapito. Haya ni majira. Siku zinakuja patakuwa na lami imepita hapo mbele yenu hapo.
Amen.
Lami inaenda mpaka Nyakumbu. Patakuwa na lami inaunganisha mpaka lami kuu. Siku zinakuja wasipowekea lami serikali, mtaweka wenyewe kwa sababu mtakuwa na hela.
Amen.
Pastor, wasipowekea lami serikali, wewe utakuwa na hela kwenye hii madhabahu, utaweka lami. Utaweka lami. Utaweka lami. Usife moyo. Usivunjike moyo. Usikate tamaa. Una vitu vingi vinaweza kukatisha tamaa. Kuna mambo mengi yanaweza kurudisha nyuma. Usikate tamaa. Kuna future inaonekana na iko very bright. Very bright, very bright, very bright. Inua mkono wako, funika macho yako. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, natangaza kama mtume katika kanisa hili, natangaza kanisa hili kustawi, natangaza kanisa hili kukua, natangaza kanisa hili kuendelea, natangaza kanisa hili kujengwa, natangaza kanisa hili kustawi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yesu uliyeziumba mbingu na nchi, umeweka makao hapa na umemleta mtumishi wako Evodi kukaa hapa pamoja na mke wake. Umewapaka mafuta kwa ajili ya mji huu wa Geita. Naiweka Geita katika mikono yake katika jina la Yesu. Naweka uchumi wa Geita katika mikono yake katika jina la Yesu. Naweka watu wa Geita katika mikono yake katika jina la Yesu. Atawaamuru wanavyoingia, atawaamuru wanavyotoka. Kwa jina la Yesu Kristo. Naachia mafuta yatokayo juu yafanye kazi kwa viwango visivyotarajiwa kwa jina la Yesu Kristo. Kutoka sasa watu wakakimbia kutoka kaskazini, watu wakakimbia kutoka kusini, watu wakakimbia kutoka magharibi, watu wakakimbia kutoka mashariki, wakaijia hii madhabahu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Walio wakubwa na walio wadogo, wafanya biashara na waajiriwa, kokote katika mji huu wakaijia madhabahu hii. Toka mbali wakaijia madhabahu hii. Ishara na ajabu zikatendeke kwa mikono ya mtumishi wako uliyemweka hapa kwa jina la Yesu. Hawa watu wakafanikiwe. Natangaza biashara zao zikafanikiwe. Natangaza kazi zao zikafanikiwe. Natangaza ndoa zao zikafanikiwe. Natangaza watoto wao wakastawi. Natangaza kuongezeka kwa mapato yao kwa jina la Yesu.
Naondoa roho ya choyo ndani yao, naondoa roho ya choyo katikati yao, maana itawafanya wawe maskini, bali naweka roho ya utoaji itakayowafanya wawe matajiri katika jina la Yesu. Wakatoe kwa ajili ya nyumba yako, wakatoe muda wao, wakatoe nguvu zao, wakatoe mamlaka yao, wakatoe pesa zao, wakatoe mali zao, na kuruhusu Roho Mtakatifu sasa, ponya hii nafsi, ponya hii roho iliyochoka, ponya kwa jina la Yesu, ponya hii roho iliyokata tamaa, ponya hii nafsi kwa jina la Yesu, ponya kwa jina la Yesu. Yes, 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 yes. Jenga upya, jenga upya akili, jenga upya utu wa ndani, jenga upya roho zao, jenga upya nia zao, jenga upya hali zao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho ya kuzimu iwaachie, roho ya kutangatanga iwaachie,